Katika maisha ya sasa kila mtu kwa nafasi yake kuna namna huwa anajitoa sadaka ili kufanikisha adhima fulani. Aidha huwa ni kwa faida yake binafsi ama kwa faida ya wale awapendao. Kisa hiki kinahusu maisha halisi ya binti ambaye anaitwa Sinde. Hata sijui ni kwa nini aliamua kujiita Sinde badala ya Cinderella, jina ambalo lingemfaa kweli kweli kutokana na uzuri aliyotunikiwa na Muumba. Haki nimeshawahi kuwa na mabinti wengi kweli kweli wenye kila aina ya muonekano na sifa, lakini sijawahi kabisa kuwa na binti aliyefanana na Sinde. Alikuwa ni binti mfupi kiasi. Alikuwa ni mwembamba ndio, lakini mwenye umbo la kujazia kwa chini, wataalamu wanaliita umbo nambari 6. Achana na umbo sasa. Sinde alikuwa na sura iliyokuwa na mvuto. Nadhani wakati anaumbwa udongo wake ulifinyangwa vilivyo na kufanya kila kiungo chake cha mwili kipangiliwa kwa ustadi kweli kweli. Alikuwa na tabasamu zuri lililokuwa limenogeshwa na mwanya uliosindikizwa na vishimo viwili vilivyokuwa kunako mashavu yake pia. Labda kuna mtu anaweza kudhani kwamba hizo sio sababu pekee za kufanya Sinde kuwa mwanamke mzuri machoni mwangu. Ni sawa, sikatai. Labda mngemsikia ile sauti yake ya upekee yenye ukarimu na upole, basi ungethibitisha vizuri maana halisi ya mwanamke mzuri. Hii ni sehemu ya kwanza. Simulizi yetu inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481. Na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji. Unaweza kuipata simulizi hii hapa kwenye YouTube channel ya Ashura Poroto, inaitwa Simulizi Garden. Subscribe ili tuweze kwenda sawa. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa kumleta Sinde nyumbani kwangu mara baada ya kumnunua katika dangoro maarufu hapa jijini. Ilikuwa ni siku ambayo maneno yangu yalithibitika. Macho yake yalikuwa ni makavu kwa maana kwamba hakujali kabisa kwamba nilikuwa ni mwanaume wa aina gani mpaka kumchukua na kumleta kwenye nyumba ile ambayo ilikuwa imetandwa na upweke namna ile. Alikuwa na tabasamu tu muda wote kuniondoa simanzi na kufanya fikira zangu zihamie kwake. Japo nilimleta kwa lengo la kulala naye usiku ule, lakini ghafla tu huruma ikaanza kuniingia. Nikatazama vile ambavyo alikuwa ni mdogo, miaka 24 tu hivi. Mimi nilikuwa ni kijana mwenye miaka 35. Nilimwona yuko sawa kabisa na mdogo wangu wa kike wa mwisho, ambaye nisingependa kabisa kumwona akiwa anafanya kitendo cha namna kama hii kwa gharama yote ile. Vangu. Ilibidi nimwambie vile na kutoka nje. Akanifuata na kisha kunizuia. Bibi, ndio kwanza mziki unaanza, mbona sasa unakimbia kiwanja? Nilimtizama kwa macho ya hasira kweli kweli, wala kumfanya niogope na kufanya kile ambacho nilikuwa nimemwambia. Lakini ndio kwanza alikuwa anamaliza kuvua nguo zake ambazo alikuwa nazo katika mwili wake. Nimesema kwamba kavae nguo zako sasa hivi uende nyumbani, usikii? Niliongeza kuzungumza vile kwa ukali kidogo. Akanitazama sana kama mtu aliyekuwa anajiuliza jambo fulani hivi. Umeoa? Akaniuliza vile swali kwa sauti nyororo kabisa. Nikajikolesha na kisha nikajibu, nilikuwa. Na kwa hivyo umeachana naye, si ndio? Anyway, sitaji kuyajua hayo. Amefariki. Oh. Mimi ni mtu wangapi kumleta humo ndani mwako? Kwa sababu naona unafaa kwa danga langu la kila siku. Unaonekana kwamba una pesa nzuri. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kweli kweli kuhusu huyo binti. Muda wote akili yake ilikuwa inawaza pesa tu. Wewe ni mtu wa pili kukuleta humu. Anyway, tuachane na hayo Sinde. Chukua hii pesa, vaa nguo, nenda nyumbani. Alikodoa macho kwa mshangao kweli kweli mara baada ya kumkabidhi kitita cha pesa ambacho kilikuwa ni zaidi ya 300,000. Oh my God. Asante. Alishangilia vile kwa furaha kweli kweli na kisha akanivagana kunikumbatia kwenye mwili wangu. Unaweza kuondoka sasa hivi? Nilimtoa kifuani na kisha kumsukuma pembeni. Nafsi ilikuwa inaniuma kweli kweli kwa jinsi nilivyokuwa mkali mbele yake, lakini yote ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anajali mbele yake zaidi ya pesa tu. Alikuwa tayari kufanyiwa unyama wowote ili mradi apate pesa tu. Aliingia ndani na kisha kuvaa nguo zake, na mara baada ya muda kidogo alitoka na kisha kunibusu shavuni. Kwa ni lini tena mpenzi? Alizungumza vile Sinde.
Nikikuhitaji basi nitakutafuta Sinde, sawa? Akanitazama kwa muda akiwa anaonekana kutoridhika kabisa na majibu yangu. Nilichukua funguo za gari zilizokuwa juu ya meza kusudi nimpeleke nione maisha yake halisi aliyokuwa anaishi. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kutakuwa na sababu ya yeye kufanya vile, kwa sababu alikuwa ni binti mzuri kweli kweli. Danga la leo pambe jamani. Mbona kina Shubi leo hata nikomamie? Alizungumza vile na alikuwa anajifungulia mlango na kuingia ndani ya gari. Nikaingia upande wa dereva na kisha kuianza safari. Haikupita muda akapigiwa na kisha kuanza kuzungumza na simu kwa sauti nyororo mno. Na tena ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa anajua kuitumia vyema kabisa sauti yake. Na bila shaka alikuwa anazungumza na mwanaume mwingine ambaye huyo walipanga kesho kukutana kwa ajili ya kazi. Muda huo nilikuwa kimya tu nikiwa namtafakari Sinde, binti mzuri kama huyu, eti anawezaje kufanya biashara ya kujiuza bila kujali madhara yake? Na je, jamii inamtazama vipi kama mwanamke na mama wa baadaye? Nilikuwa nikiendesha gari tu, lakini mawazo yangu yote yalikuwa kwamba nifanye kitu gani kusudi niweze kumsaidia huyo mwanamke. Nakumbuka kutoka nimefiwa na mke wangu wa kipenzi miaka 5 iliyopita, nilikuwa sijawahi kabisa kujihusisha kwenye mahusiano serious kabisa na mwanamke yoyote ule. Niliamua kuwa busy tu na kazi na biashara zangu, na kwa vile tulikuwa tujabahatika kabisa kupata mtoto, kwa hivyo maisha yangu yalitandwa na upweke wa muda mrefu mpaka mwezi mmoja uliopita. Ndipo sasa nilipomwona Sinde kwa mara yangu ya kwanza kabisa, moyo wangu ulitokea kumpenda mno. Mwanzo sikujua kabisa kama alikuwa anafanya biashara hii ya kuuza mwili wake kwa ajili ya pesa, kwa sababu kila ambapo nilipokuwa namnyapia alikuwa ananitosa kweli kweli. Sikuwa na namna nyingine ya kumnasa zaidi ya kujifanya mteja wake. Lakini siku ya kwanza kabisa kumpeleka nyumbani, nimeshindwa kabisa kufanya kile ambacho moyo wangu umekuwa ukitamani kufanya. Nilisha kumwonea huruma tu, am labda mimi sio aina ya wanaume ambao wangemfaa Sinde. Niliogopa sana kufariji moyo wangu, kwani ni zaidi ya mara 100 nimejaribu kuupoza na kuumimini. Kwani ni zaidi ya mara 100 nimejaribu kupoza na kuaminisha kwamba Sinde sio aina wanawake ambao wanafaa kuwa na mimi. Lakini akili pamoja na moyo huwa vinazungumza lugha tofauti kabisa. Akili inakataa kabisa, lakini moyo umeshaoza kwa huyu binti. Sinde. Nilimwita vile Sinde ambaye alikuwa busy tu anachati muda ule. Yes love. Samahani, kuna mtu ananisumbua sumbua hapa. Niambie. Nilibaki tu nikiwa natazama jamaa zake za mdomo kwa muda. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Nilikuwa natamani nimpige hata busu, lakini nilikuwa na hofu kweli kweli. Naomba kesho nikutoe out. Nilizungumza vile, alisha kucheka tu kabla ya kunijibu. Oh, ni pesa yako tu love. Mimi niko muda wote ule. Niambie tu ni saa ngapi naweke mambo yangu sawa kabisa basi. Niambie wewe utakuwa free kuanzia muda gani? Mchana nitakuwa na mteja labda kuanzia saa 2 hivi. Na uniwahi maana kwangu hodi haziishi, si unajua eh? Alizungumza vile na alikuwa ananibusu, nikajikuta niko nakaa kimya kabisa. Roho ilikuwa inanitafuna ndani kwa ndani mara baada ya kumsikia kwamba anakwenda kulala na mwanaume mwingine. Sitaji ukaonane na huyo mteja. Akatia simu kwenye mkoba wake na kisha kujitutumua Sinde. Nitakupatia hiyo pesa yote badala yake. Pesa kwangu sio tatizo kabisa Sinde. Naona sasa umeshaanza kunichefua wewe. Hebu nishushe hapo kwenye hiyo nyumba ya pili hapo. Tulikuwa kwenye mtaa wa Uswahilini muda ule. Usione nimepokea pesa yako bila kufanya kazi yoyote kwa jua kwamba nimefurahia sana. Hapana, napenda sana kuitolea jasho pesa ambayo ninapewa, sawa. Isitoshe Sinde hana bosi wala msaidizi. Sinde ni ofisi ambayo inajitegemea yenyewe kabisa. Nini afanye ama asifanye anajua yeye mwenyewe. Alafu mteja kwangu ni mfalme. Natakiwa nimfurahishe kusudi siku nyingine aendelee kunihitaji, sawa? Alizungumza pale Sinde na alikuwa anashuka kwenye gari na kubamiza kabisa mlango. Nilibaki nikiwa nimekosa tu cha kuzungumza. Roho ilikuwa inaniuma kweli kweli. Hivi wanawake wanawazaga kitu gani wanapoamua kuuza miili yao? Hivi ni kweli kabisa unaweza kugeuza mwili wako kuwa ofisi kweli? Na hisi Sinde alikuwa sio mzima kabisa. Maneno aliyokuwa anazungumza huwezi kabisa kudhania kama yalikuwa yanatoka kinywani mwake Sinde. Nilibaki nikiwa namtazama tu kwa namna ambavyo alikuwa anatembea kwa madaha na huku alikuwa anasalimiana na watu. Nikaamua kurudi nyumbani tu. Kiukweli nilikuwa na maisha mazuri ndio. Kama pesa ilikuwepo ya kutosha kabisa. Nilichokosa ilikuwa ni mapenzi na furaha tu. Asikwambie mtu mpenzi msikilizaji. Mapenzi ni upofu.
Mimi Albert Kamugisha nilikuwa nimekamatika vilivyo. Moyo na macho vyote vilikuwa vimefungwa kwa Sinde tu. Usiku ulikuwa ni mrefu kweli kweli kwangu, kwa sababu muda wote nilikuwa nikimwaza tu Sinde. Hakuwa anastahili kabisa kuishi maisha ya ukahaba kama haya. Nilikuwa tayari kumpa chochote ambacho alikuwa anahitaji, ili mradi tu zile raha zote anipatie mimi na sio mwanaume mwingine. Sasa nifanye kitu gani kusudi kufanikisha hili? Hilo ndilo swali ambalo lilikuwa linaniumiza kichwa kweli kweli usiku mzima. Siku iliyofuata nilimpigia simu Sinde, lakini hakuwa anapatikana kabisa. Mpaka usiku naingia hakuwa anapatikana, kwa sababu nilikuwa napajua kwao alipokuwa naishi. Nilifunga safari mpaka mtaani ambako alikuwa anaishi, ambako mara baada ya kuulizia tu alipokuwa anaishi, nilipelekwa mpaka pale pale ambapo alikuwa anaishi. Nilifika kwenye moja kati ya nyumba ya tofali ambayo hii ilikuwa haijapakwa rangi. Ilikuwa ni nyumba ya ukubwa wa zaidi ya vyumba vitatu, japo kwa haraka haraka sikuweza kabisa kuitambua. Mama Sinde, Mama Sinde, mkwe huyo, alizungumza vile mama moja kati ya kundi la wanawake watano ambao hawa walikuwa wameketi vibarazani na kisha waliangua vicheko vikali. Nilipitiliza moja kwa moja kwenye uchochoro ambao ulikuwa unaelekea mahali ambapo kulikuwa na mlango wa kuingilia ndani kwa kina Sinde. Karibu. Sauti dhaifu ya mama wa makamu ambaye alikuwa amejilaza kwenye jamvi ilizungumza vile. Haikupita muda, akaja kijana mdogo wa umri kama wa miaka 10 hivi na kisha kunipatia story. Asante sana mama. Shikamoo. Marahaba. Nikusaidie nini baba? Aliitikia vile mama kidhaifu na kisha kuinuka kwa kujivuta taratibu, na kisha aliegemea ukuta wa sebule hiyo. Ili tu kutoa macho vizuri, niligundua kwamba mama huyo alikuwa na kidonda kikubwa kweli kweli mguuni, na mguu ulikuwa umevimba pia. Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi ya kupepea tu na kufukuza inzi muda wote. Nilikuwa namuulizia Sinde mama. Dada Sinde hayupo, alijibu vile mtoto, lakini kabla hajamaliza mama akamkatisha pale pale kwa kusema, Weke hebu naenda kacheze huko. Wewe ni nani baba? Mimi naitwa Albert mama, ni rafiki wa Sinde. Rafiki? Mbona mwanangu ana rafiki? Na hajawahi kabisa kuniambia. Kama ni mteja wake basi sema tu, wala usiogope mwanangu. Kauli hiyo ya mama ilinimaliza nguvu kabisa. Nilikuwa natamani kujua ni kwa nini alikuwa amezungumza vile kana kwamba ni jambo la kawaida tu kwao. Naomba niamini kabisa mama, mimi ni rafiki mzuri tu kwake. Mimi sio kama hao wateja wake mama. Namjua vizuri kabisa mwanangu. Namjua vizuri kabisa kijana. Sinde wangu hana rafiki zaidi ya hao wateja wake tu wanaokuja kumuulizia hapa. Wewe sema tu kama ni wale, wala usione haya, sawa? Hapana mama, samahani kwa kukwambia hili, lakini kiukweli mimi nampenda binti yako. Nampenda sana na ninatamani sana kumpatia heshima ambayo mwanamke yeyote anastahili kupewa heshima kama hiyo. Mama alicheka sana, lakini uso wake ulikuwa umetandwa na huzuni kweli kweli. Unapoteza tu muda wako kijana wangu. Sinde wangu ambaye namjua mimi hawezi kabisa kuolewa. Lakini hawezi kijana wangu, hawezi. Sinde hafai kabisa kuwa mke wa mtu baba. Hakuna yeyote asiyejua tabia zake. Hivyo nadhani wewe ndio mtu wa kumbadilisha Sinde. Kauli hiyo ya mama ilizidi kunifanya nipigwe na taharuki. Ni kwa nini alikuwa anaonekana kama alikuwa anafurahia na kuridhika kabisa na tabia ya mwanaye kuuza mwili wake? Mama, sijali kabisa watu watasema kitu gani. Mimi namjua Sinde vizuri kabisa, najua anaweza kumbadilisha na najua anafanya vile kwa sababu ya kupata pesa. Naamini mimi pesa ninayo na nina uwezo wa kumpatia chochote ambacho anahitaji. Tafadhali sana mama, naomba unipatie nafasi nimpose binti yako. We baba, naomba uondoke kwanza nyumbani kwangu. Ondoka tu baba, sawa? Maana naona hunielewi kabisa ninachozungumza. Macho ya mama Sinde yalikuwa yanamaanisha kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa hivyo niliamua tu kutii na kusimama zangu. Basi naomba nikuachie hii pesa mama, inaweza kukusaidia. Nikatoa kitita cha 100,000 na kisha kumpatia mama. Hauna haja yoyote ya kufanya hivi mwanangu, sawa? Wewe nenda tu baba, eh? Akanirudishia ile pesa na kisha kunitaka niondoke kabisa pale nyumbani. Niliamua kuondoka zangu kinyonge kabisa, na mara baada ya kutoka kwenye ule uchochoro sasa ndipo nikakutana na Kevi mdogo wake na Sinde. Nikamuita na kisha akaja mbio huyo dogo. Naomba hela, alizungumza vile na alikuwa anacheka cheka mwenyewe kama vile alikuwa anatania tu, lakini niliona kwamba familia hii walikuwa na uhitaji wa pesa.
licha ya mama kukataa kabisa msaada wangu kule ndani. Sawa, nitakupatia pesa lakini na maswali kidogo na wewe. Hivi Sinde yuko wapi? Amesafiri, ameenda Kenya. Ndio nimekumbuka aliniambia kwamba ameenda Kenya. Ameondoka na nani? Namaanisha kwamba ameongozana na nani kuelekea huko Kenya? Mwanaume mkubwa mkubwa hivi, ana kitambi, alikuja na gari asubuhi hapa. Okay, sawa Kevi. Haya basi chukua hii pesa, sawa eh? Nikampatia kile kitita cha 100,000 na kuondoka zangu. Zilipita siku tatu bila kupata taarifa yoyote kutoka kwa Sinde, lakini asubuhi moja nilisikia mlinzi akiwa anajibizana na mtu kwa sauti ya ukali kweli kweli. Ilikuwa ni mapema mno siku ile kwa fujo za namna ile, kwa hivyo nilikuwa najiuliza kulikoni pale nje. Nilitoka nje ili kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndipo sasa nikamkuta Sinde alikuwa na mdogo wake walikuwa analazimisha kuingia ndani na huku mlinzi alikuwa anawagomea. Waruhusu tu waingie. Si nilikwambia kwamba bosi wako hawezi kukuacha salama akijua kwamba unamzuia Sinde? Alizungumza vile Sinde na alikuwa ananisogelea kwa kujiamini kweli kweli. Ghafla akatupa kitita cha pesa chini karibia na pale ambapo nilikuwa nimesimama. Ni kitu gani tena hiki Sinde? Umemfanya kitu gani tena mdogo wako? Niliuliza vile kwa jazba kidogo mara baada ya kumtazama mdogo wake na kuona kwamba alikuwa anatetemeka. Kuhusu nimefanya kitu gani mdogo wangu haikuhusu kabisa. Nimekuja hapa kwa dhamira moja tu. Kaa mbali na familia yangu, sawa? Sihitaji uwahusishe kwa namna yote ile. Kama ulikuwa na shida na mimi basi ungenipigia simu mimi mwenyewe, lakini sio kutumia pesa zako kutaka kuteka uaminifu wangu na familia yangu, sawa? Hivyo nadhani sisi tuna njaa sana kiasi hicho au? Haya pesa waliompatia Kevin nimeirudisha na nimekuongezea nyingine kama uliompatia. Sikuwa na maana mbaya kabisa Sinde. Hebu punguza jazba basi kwanza tuzungumze vizuri. Unataka tuzungumze kitu gani hasa? Unataka tuzungumze kitu gani? Nakupenda. Nakupenda sana Sinde. Please naomba usiukatile moyo wangu kwa kuufedhehesha namna hii. Albert alisonya tu na kisha kutazama pembeni. Please Sinde. Najua ndio ni vigumu sana kuelewa, lakini kila kitu ninachokifanya kwako nafanya kwa sababu nakupenda tu. Nakupenda Sinde. Mwanaume nilizungumza pale kwa hisia kali kweli kweli bila kujali kwamba kulikuwa na mlinzi au mdogo wake. Sinde akalitazama tu kwa muda na kisha akatizama nyumba ambayo nilikuwa naishi. Na kuona una pesa ndio. Una maisha mazuri. Na una kila kitu Albert, lakini kuna kitu kimoja tu hauna. Hicho kitu ni akili. Hujielewi Albert. Unadhani Sinde ni mjinga, si ndio? Unadhani kwamba Sinde ni mjinga kwamba ukimwambia hivyo tu basi atashangilia sana, si ndio eh? Lakini Sinde lakini kitu gani? Unataka kuniambia neno gani ambalo hakuna mwanaume aliyewahi kuniambia? Haya, niambie sasa nikusikilize. Nisikilize vizuri Albert. Kuanzia leo hii ukaribu na wewe basi. Futa nambari zangu za simu na usahau kabisa kama ulishawahi kumfahamu Sinde. Akamvuta mdogo wake mkono na kisha kutoka nje kwa jazba kweli kweli. Nilibaki nikiwa na taharuki nisijue kabisa cha kufanya. Sijawahi kabisa kukataliwa na mwanamke kabla. Na hasa walipokuwa najua kwamba mimi nilikuwa na pesa na maisha mazuri, hapo ndipo sijawahi kabisa kukataliwa. Lakini kwa Sinde binti aliona kwamba atakuwa tayari kufanya chochote na mimi kwa ajili ya pesa, nilikuwa nimegonga mwamba kabisa. Mapenzi yalianza kufanya mtu mzima nionekane kama mtoto mdogo kweli kweli. Ilikuwa ni pale ambapo machozi yalianza kunitiririka kunako mashavu yangu. Hapana Sinde, mimi sintokubali nikukose kirahisi kama hivi. Nitakuhakikisha kwamba mimi ndio mwanaume sahihi kabisa kwako. Brother, acha masiara bwana. Unajua mimi napata shauku sana kutaka kujua huyo mwanamke anayeumiza akili yako namna hiyo ni nani? Ni kitambo sana sijakuona hapa. Ilikuwa ni sauti ya rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Danford, ambaye huyu alikuwa anamiliki baa. Kwa hivyo kila ambapo mimi nilikuwa na mawazo yote yale, ndio nilikuwa nakwenda kunywa pombe katika baa hiyo. Ni mzuri sana ise. Nashindwa kabisa hata kujizuia kaka. Lakini ni kwa nini awe huyo mwanamke tu kaka? Mimi najua kwamba kuna mabinti wengi wanatamani sana wavishe, na tena hutaumiza kichwa kabisa namna hiyo. Kaka, tatizo moyo. Tatizo moyo kaka. Huyu binti sijui kabisa amenipatia kitu gani. Ah, hebu tunywe kwanza bwana. Akanimiminia waini na kisha nikapiga fundo moja tu. Aise.
Vipi lakini shemeji yangu anasemaje? Nikamuuliza vile rafiki yangu. Shemeji yako bwana hajambo kabisa, tutarajia kupata mwanafamilia mpya tu. Unataka kumaanisha kwamba ana ujauzito? Ni miezi 6 sasa hivi. Aisee, hongera sana kaka. Nashukuru sana kaka, fanya nawe bwana uoe. Tunazeeka tu hapo unajua eh. Ah, sawa bro. Tulizungumza mengi sana usiku ule, moyo wangu kwa namna fulani ulipata faraja kidogo. Ilikuwa ni majira saa 5 za usiku ambapo niliagana na Danford na moja kwa moja nikaelekea Sinza, mahali ambapo kulikuwa na dangulo ambalo hilo ndio alikuwemo Sinde. Mara baada ya kufika, kama kawaida yangu, ilikuwa ni nyumba kubwa kweli kweli ambayo hii ilikuwa na mabinti wa kila rika. Mara baada ya kupaki gari nje ya geti, sasa nilipokelewa na dada ambaye huyo alikuwa ndio kama bosi wao hivi. Oh sweetheart, umekuja tena eh? Karibu sana handsome. Asante sana. Nilikuwa namuulizia Sinde, sikutaka kupoteza muda zaidi. Niliamua kuzungumza moja kwa moja kilichonipeleka pale. Sinde ametoka kidogo, lakini usijali, tutakupatia mrembo mwingine leo. Atarudi saa ngapi? Kama vipi nimsubirie tu? Akaanza kujiumauma. Na wakati nikiwa naendelea tu kuzungumza na huyu dada, mara nikamwona Sinde akiwa anaingia akiwa ameshikana na jamaa mwingine. Nilikuwa kwenye kona ambayo haikuwa rahisi kabisa kuniona, lakini mimi nilikuwa namuona vizuri kabisa Sinde. Yaani mambo yako siku zote hayabadiliki kabisa Sinde. Asante sana, kesho usiniangushe basi. Alizungumza vile jamaa huyu aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtu mzima mwenye heshima zake hivi. Usijali kabisa mpenzi, unajua niko kwa ajili yako eh. Sinde naye alizidi kujidekesha vile. Yule jamaa sasa akamvuta pale pale na kisha akataka kumbusu. Miguu yangu ilishiwa nguvu kabisa kama vile nimepigwa na shoti hivi. Yaani mara baada ya kuona vile na vile namna ambavyo nilikuwa na hasira, kwa muda wa sekunde moja tu nilikuwa nimeshamfikia yule jamaa na kisha kumkunja shati mpaka ukutani. Unamfanya kitu gani mwanamke wangu wewe fala wewe? Sina kuuliza unafanya kitu gani mwanamke wangu hapa? Nikampiga ngumi moja usoni. Jamaa alikuwa anaonekana kutetemeka sana mara baada ya kumkunja vile. Naomba nisamehe kijana wangu. Haya, potea. Mshenzi mkubwa wewe. Unaacha familia yako nyumbani kazi kuchezea mabinti tu. Hizo pesa si ukatoe sadaka usamehewe dhambi zako kanisani. Niling'aka vile. Jamaa alifanikiwa kuniponyoka na kisha kutimua mbio pale pale. We Albert wewe. Nilimtazama Sinde ambaye huyo muda wote alikuwa ananiita tu. Unasemaje? Nilimgeukia vile. Akarudi nyuma na alikuwa anatetemeka tayari, kulikuwa na mabinti wengine nao walianza kurudi nyuma pia. Unanitisha Albert, alizungumza vile Sinde na kisha alikimbilia ndani. Albert, chukua maji ya kunywa, alizungumza vile dada ambaye alikuwa ni bosi ambaye ndio nilikuwa nimemuona pale. Asante. Mara baada ya kunywa maji wala hasira sasa zikaanza kupungua. Nahitaji kuzungumza na Sinde please. Please. Nilimwomba vile huyu dada ile kusudi ikiwezekana sasa niruhusu niingie ndani kuzungumza na Sinde. Unajua sheria za hapa kaka? Aliuliza vile huyu dada, ambapo nilijua kabisa kwamba alikuwa anahitaji pesa tu. Nikatoa 50,000 pale pale na kisha kumpatia. Bado Sinde ni binti mwenye thamani sana hapa kuliko binti yoyote wale ambaye unamuona hapa. Nitakuongezea 50,000 nyingine. Pamoja na fidia pia. Kumbe kumepigana na mtu ambaye alikuwa ananipa pesa nyingi sana kwa ajili ya Sinde. Ushaniharibia biashara banaki hapo. Najua. Samahani sana. Nikajisearch mfukoni na kisha nikakuta nilikuwa na dola za Kimarekani 100, nikamkabidhi vile vile tu. Uwanja ni wako sasa. Niliingia moja kwa moja kwenye chumba ambacho alikuwepo Sinde. Umeona kwamba haitoshi Sinde wewe? Nakuuliza wewe Albert, umeona kwamba haitoshi kumpiga danga langu, sasa umeamua kunifuata na mimi huko ndani, si ndio? Haya basi unaweza kuniua. Niue basi. Akawa anarusha rusha tu kwa hasira kila kitu ambacho kilikuwa mbele yake. Sinde, naomba nisikilize basi. I'm sorry. Nikamwahi na kisha kumshika mkono. Sorry for what? Alafu tena ipatia nini hiyo sorry? Hebu niache wewe, nakwambia niache. Akajitoa mikononi mwangu akiwa na hasira kweli kweli. Kwa nini hunielewi kabisa mimi Sinde? Unataka nifanye kitu gani mpaka utambue kwamba kweli mimi nina mapenzi ya dhati kabisa na wewe? Unataka nifanye kitu gani ujue kwamba kweli mimi nakupenda? Kaa mbali na maisha yangu. Hakuna chochote ambacho nahitaji kutoka kwako zaidi ya hicho Albert. Kaa mbali na maisha ya siwezi Sinde. Siwezi, please Sinde. Nilipiga magoti pale pale. Sinde, umeivua heshima yangu ya kuingia humo kwa ajili yako. Lengo ni kukupata wewe tu. Na unafikiria watu ambao wananifahamu wakiniona mimi watanichukulia vipi niko katika eneo kama hili?
Lakini yote sijali kwa kuwa heshima yangu si kitu mbele ya mapenzi ya kweli ambayo niko nayo kwako Sinde. Yote sijali. Nakupenda Sinde. Hebu inuka bwana. Inuka na uache kuniambia ngojera zako hapo chini. Sijui wanaume wengine mpoje yani. Ving'ang'anizi mpaka mnaboa. Kama uwezi kuishi bila mimi si ubandike picha yangu moyoni mwako kusudi wewe na kuliwaza tu. Nakupenda sijui mapenzi ya kweli. Sasa si ukatafuta wanaotaka kuolewa niache mimi ambaye sihitaji kuolewa wewe. Sinde, naomba nisikilize basi. Albert, toka nje. Nakwambia toka nje mapema kabisa. Alifungua mlango Sinde. Sinde please, toka bwana nje. Niliamua kutoka tu nje kinyonge kweli kweli. Nilipishana na mabinti wengine wengi ambao hawa walikuwa wanajilengesha tu mbele yangu, lakini akili yangu ilikuwa kama imeganda hivi. Nilifika na kisha kupanda gari na moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Zilipita siku mbili nikiwa sijawasiliana kabisa na Sinde, na huko nilikuwa najipatia moyo kwamba huenda nikamsahau kabisa, lakini wahenga kutoka Njombe kule kwake na Felix Mwenda wanasema kwamba penzi ni sawa na nzi au na hapo kidonda, haachi kabisa kukinyemelea, hata akifukuzwa mara 1000 atarudi tena pale pale. Bado nilikuwa sawa tu na nzi, na penzi la Sinde lilikuwa ni sawa na kidonda. Naanzaje sasa kukoma wakati moyo wangu hauna amani kabisa? Kwani matusi yanachubua? Kwani dharau inanipatia homa? Hapana, hayo ndio majibu ambayo nilikuwa nayapata pindi ambapo nilikuwa najaribu kuhoji aidha niache kumfuatilia ama la. Niliendelea tu kufuatilia hali ya Sinde kwa usiri. Karibia kila usiku nilikuwa napita mtaani kwao, na pindi nilipokuwa namuona tu basi moyo wangu ulikuwa unasuzika kabisa na kupata usingizi mzuri nyumbani. Usiku mmoja sasa nilikuwa napita mtaani kwao kwa kina Sinde, ghafla nikahisi nilikuwa nimegonga mtu mara baada ya kusikia kishindo mbele ya gari. Nilisimama na kisha kushuka, nikaenda mbele kuangalia kulikuwa na kitu gani. Nilipigwa na butwa sana mara baada ya kukutana na kumuona Kevin mdogo wake na Sinde. Kevin, vipi uko sawa? Alikuwa anatabasamu tu na huku alikuwa ameshikilia dumu la lita 20 mkononi mwake. Vipi ulijua umenigonga nini? Alizungumza vile Kevin na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Pembeni kulikuwa na watoto wenzake ambao hao walikuwa wanacheka pia. Nilirusha tu dumu langu ili uliposimama tu ghafla nikaja kulifuata. Kevin, huu ni mchezo hatari sana unajua eh? Siku nyingine usirudie tena kufanya kama hivi sawa? Umenisikia vizuri eh? Ikabidi nimfuke kwanza kwa sababu niliamini kabisa kile ambacho alikuwa amekifanya ilikuwa ni kama utoto kabisa. Sasa ningefanya kitu gani na mama amezidiwa? Nisamehe lakini ghafla uso wake ukatanda na huzuni mara baada ya kuzungumza hivyo. Sikuwa na muda wa kumuuliza kulikoni. Pale pale sasa nikaingia kwenye gari na kulipaki pembeni. Moja kwa moja nikaenda mpaka nyumbani kwake na Sinde ambako huko hali ilikuwa ni tofauti kabisa na zile siku kadhaa zilizopita, siku ambayo nilikuja hapa na nilimkuta mama Sinde alikuwa amekaa akijipepea tu, lakini kwa siku ya leo hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Alikuwa amelala sakafuni na ukunzi walikuwa amemganda kabisa. Ndani humo kulikuwa kunatoa harufu mbaya sana ambayo hii ilikuwa ni ngumu sana hata kuielezea. Nenda basi ukamwite jirani yote wa kiume aje atusaidie sawa? Nilimwambia vile Kevin ambaye huyu sasa niliona alikuwa ananitazama kwa simanzi kweli kweli. Hawataki kuja kusaidia. Niliwaambia tangu asubuhi. Okay, sawa basi beba ndala zake na kisha nenda chumbani kwake kachukue gauni pamoja na kanga. Nikaamua kumbeba mama yule mtu mzima ambaye huyu alikuwa ni mnene kiasi, lakini kidume nikajikakamua vile vile. Hakuwa hata anaweza hata kuzungumza mama huyu, alikuwa anakoroma tu muda wote. Moja kwa moja sasa nikaelekea mpaka kwenye gari. Kevin hakuchelewa kabisa. Mara baada ya muda kidogo naye akajiunga na mimi. Robo saa baadaye tulikuwa ndani ya hospitali kubwa binafsi ambayo hii nilikuwa nafahamiana vizuri kabisa na baadhi ya wauguzi ambao miaka 5 iliyopita wao ndio walikuwa wanamuuguza mke wangu. Walikuwa wanajituma kweli kweli na kuhakikisha mgonjwa anakuwa sawa. Nilikuwa naamini kabisa kwamba watafanya hivyo pia kwa mama Sinde. Mara tu baada ya kufika, mama Sinde alipokelewa na kupelekwa moja kwa moja kwenye wodi ya dharura. Hivi mlikuwa wapi siku zote mgonjwa mpaka nafika kwenye hali kama hii? Albert, unataka kurudia makosa ya miaka 5 iliyopita, si ndio? Ilikuwa ni sauti ya Dr. Rahim, daktari ambaye huyu alishamhudumiaga mke wangu na sasa alikuwa anataka kumhudumia mama Sinde. Dokta, huu sio muda wa kulaumiana kabisa. Tafadhali sana naomba umsaidie kwanza mama yangu. Nakuomba sana dokta. Nilizungumza vile nikiwa naamini kabisa kwamba mara baada ya kuona kwamba huyu ni mama yangu atajitoa kwa moyo mkunjufu kabisa kama ilivyokuwa kawaida yake. Hali yake ni mbaya sana Albert. Cha kufanya tuombe tu Mungu kusudi kila kitu kiende sawa. Asante sana dokta. Basi daktari alituacha pale mapokezi nikiwa na Kevin ambaye huyu Alikuwa analia tu muda wote, na hisi ulikuwa na utoto pia ulikuwa unachangia. Nilikuwa najitahidi sana kumbembeleza mpaka baadaye alipitwa na usingizi mikononi mwangu. Yalipita masaa matatu bila kupata mrejesho wowote kutokea kwa daktari. Kwa hivyo nikaamua kumtoa Kevin kwanza kwenye mgahawa ambao ulikuwa nje kidogo ya hospitali ile kusudi tupate chakula. Wakati tukiwa tunakula chakula sasa, nikamshuhudia Kevin alikuwa anakula chakula kama vile mtumwa aliyenyimwa chakula kwa siku 3 ama wiki nzima mfululizo. Alikuwa anakula haraka mno, na ndani ya dakika chache tu chakula kilikuwa kimeisha, na huko tumbo lilikuwa linaendelea kugugumia, lilikuwa linahitaji chakula kingine zaidi. Nikafanya mpango kusudi aongezewe chakula. Hali ilikuwa ni vile vile, japo kwa safari hii alishiba vizuri. Alishushia na glasi ya juisi na kisha kabeua mfululizo. Mchana ulikula? Ikabidi sasa nimuulize swali hilo ili kusudi nijue hali halisi. Hapana. Dada aliondoka nyumbani na pesa zote. Ameenda wapi? Sijui. Nilibaki tu nikiwa namtazama mtoto huyo kwa huruma kweli kweli. Tukarudi kule hospitali na kwa bahati nzuri nilikutana na daktari akiwa anatoka chumba cha upasuaji. Dokta, Mr. Albert, nakuomba ofisini mara moja. Nilimfuata dokta. Unasema kwamba huyu ni mama yako, si ndio? Aliuliza pale dokta kwa sauti ya chini kidogo. Ndio dokta. Mr. Albert, naomba uwe mkweli kweli kweli. Hivyo naweza vipi kumwacha mama yako akiwa katika hali mbaya namna hii, ili hali una pesa, una kila kitu? Hivyo najua kwamba tulikuwa tunakaribia kumkosa kabisa huyo mama kama sio upasuaji ambao tumefanikiwa kuufanya. Nilishusha pumzi ndefu nisijue kabisa cha kumjibu daktari. Sikujua kabisa hii safari yangu ya uongo ingeishia wapi, lakini sikutaka kabisa kumweleza chochote kuhusiana na Sinde. Najua kwamba nimefanya makosa dokta, na nimekosa makubwa sana kumchelewesha mgonjwa hapa. Naomba samahani sana dokta, wala haina haja ya kuniomba msamaha. Lakini nitaka nikukumbushe tu kwamba jifunze kuwajali watu ambao unawapenda kabla hawajapoteza maisha, sawa? Mr. Albert, tumeelewana? Najua dokta. Vipi lakini hali yake ni nini ilikuwa ni shida hasa? Nafikiri ulikuwa unajua vizuri kabisa kuhusiana na tatizo lake la saratani, si ndio? Naona tatizo lilikuwa ni chronic kabisa. Dawa ambazo alikuwa anatumia zilionekana kushindwa kabisa kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hivyo nitakuandikia dawa ambazo zitamsaidia kwa muda wote uliobakia. Unamaanisha nini dokta kusema kwamba kwa muda wote uliobakia? Mr. Albert, nasikitika kukwambia kwamba mama yako ana muda mrefu wa kuishi, kwa hivyo unatakiwa kumsimamia atumie hizi dawa vizuri kwa wakati. Atumie mafuta kiasi kama nazi ama zaituni kupaka kwenye ngozi yake, kwa sababu saratani ya ngozi haipatani kabisa na aina yoyote ile ya kemikali. Mara baada ya daktari kuzungumza hayo, sasa ndio nikamuelewa vizuri kwamba kumbe mamake na Sinde alikuwa na saratani ya ngozi. Basi ndio maana alikuwa na vidonda mwilini mwake na vilikuwa vinamsumbua na kutoa harufu kweli kweli. Ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Bilionea na Mdangaji. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mtunzi anaitwa Ashura Paroto.